Amewahakikishia Wakenya kwamba uchumi wa Kenya unazidi kuimarika. Kulingana na Ndung'u, uchumi wa Kenya ulikuwa kwa asilimia 5.6 mwishoni mwa mwaka uliopita, huku kupanga upya malipo ya mkopo wa Eurobond kukisaidia pakubwa kustawisha thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja kati ya serikali za kaunti na serikali ya taifa kuafikia malengo ya serikali ya Kenya Kwanza. Ken Gachuhi anaarifu.
Rais William Ruto aliongoza mkutano wa pamoja wa baraza la mawaziri pamoja na viongozi wa kamati mbalimbali kwenye baraza la magavana mjini Naivasha Jumanne.
Then we also had an opportunity to look at the various sectoral areas as defined in the Nanyuki retreat. From the Nanyuki retreat, there were 5 specific cluster groups.
Swala la hali ya uchumi lilipewa kipaumbele, waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u akieleza kuwa Kenya ilikuwa imepiga hatua katika kuimarisha uchumi.
There's strong evidence to show that economic recovery is with us. And that starts from the last quarter of 2023. We have a growth of 5.6% in that quarter. It means that it averages the growth in the whole of 2023 to about 5, 5.5 to 5, 5, 5.6.
Waziri huyu akieleza kuwa thamani ya shilingi dhidi ya dola imeimarika kufuatia mpango mpya wa kulipa mkopo wa Eurobond ambao wakati wake wa kulipwa ulipangiwa Julai mwaka huu.
We said, let's try to de-risk this Eurobond, and then we will see how foreign direct investment cases and even the exchange rate, how it will respond. And we have seen that it has responded. We actually managed to restructure the maturity profile of future payments instead of having a bullet payment of 2 billion, because that is what was moving the market.
Baraza la magavana kupitia mwenyekiti wake Gavana Anne Waiguru likizua malalamishi kuwa maafisa wengi wa serikali kuu wamekuwa wakidunisha serikali za kaunti.
Other than the issue of even resources, think politics. This country had reached a place where it was almost breaking because of centralization of power. And if we claw back everything, it may not happen now. It may not happen in 5 years. It may not happen in 10 years, but there will be a revolt by the people because we will go back to the problems that we had before devolution.
Hata hivyo, Rais William Ruto amewahakikishia magavana kuwa serikali yake inadhamini serikali za kaunti, huku waziri mwandamizi Musalia Mudavadi akisema kuwa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti unafanywa kulingana na fedha zilizoko kwenye hazina kuu.
At a personal level and this administration, we support devolution 100%. You should never have any doubt as to our support.
They had a desire of a certain figure, but it is all, as we said, we want to manage prudently, realistically, and within our means. So we've had that conversation.
Rais William Ruto anatarajiwa kufunga mkutano huo wa siku tatu Jumatano. Ken Gachuhi, KTN News.
Kinara wa chama cha